Jina naitwa Ali Rashid Pizarro, ni mtendaji mkuu wa idara ya habari na mawasiliano shirikisho la mpira wa miguu Zanzibar, lakini pia ndio msimamizi wa mitandao ya kijamii ya shirikisho la mpira wa miguu Zanzibar. Leo tarehe 13 mwezi wa 3 2023, kwa niaba ya shirikisho la mpira wa miguu Zanzibar nimekabidhi mipira kwa timu ya Azam Zanzibar kutoka hapa Magomeni Mzalendo, kufuatia ombi ambalo wamelileta viongozi wa Chama cha Mapinduzi wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wa jimbo la Magomeni walipofika ofisini kwetu makao makuu ya ZFF Amani kwa ajili ya kuleta ombi ya vifaa vya michezo, lakini mojawapo ya vifaa hivyo ni mipira. Lakini katika utekelezaji wa idara ya habari na mawasiliano ikalifikisha kwa haraka zaidi ombi hili kwa Rais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Zanzibar, Rais Abdul Latif Ali Yasin, na rais akabariki kila kitu na ameamua kwamba tuanze na mipira minne ambayo hii leo tumeyakabidhi hapa. Katika ahadi yake pia ataendelea kusaidia katika maeneo mbalimbali, si tu katika maeneo ya Magomeni, lakini pia atasaidia katika maeneo yote ambayo pengine watu wataonyesha uhitaji wa hivyo vifaa vya kimichezo. Sisi kama shirikisho tunafanya kwa vitu viwili. Kwanza, kumuunga mkono Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi katika kuboresha masuala ya kimichezo hususan mpira wa miguu, lakini pia tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 2025 ambayo pia nayo imeelekeza kwamba michezo iwe inachezwa katika maeneo yote. Sisi kama shirikisho ambao ndio wasimamizi wakuu wa mpira wa miguu hapa Zanzibar tumeona tufike chini kwa ajili ya kuwasaidia pengine watu ambao hawawezi kucheza bila ya mpira, hawawezi kucheza bila ya jezi, hawawezi kucheza bila vifaa vingine. Na hichi kitu kikubwa kimeleta msukumo kwa Rais Abdul Latif. Ni moja kati ya rais ambaye anafanya kazi kwa juhudi kuhakikisha siku zinavyokwenda mbele mpira unaimarika hapa Zanzibar. Tumeanza kwa ligi kuu, ligi daraja la kwanza, kanda ya Unguja na Pemba, ligi za mikoa, lakini tumeona huko kote kunaendelea kuimarika. Vipi kuhusu chini? Ndo tukaamua tuanze katika timu ya Azam Zanzibar ambayo ipo hapa maeneo ya Magomeni Mzalendo, na tutaendelea kusaidia timu mbalimbali ili mradi tu kutimiza lengo lile kwanza la mpira uchezwe katika maeneo yote. Sisi kama shirikisho tunaweka malengo ya kuweza kufanikisha kwanza mpira unachezwa katika maeneo yote, na baadaye baada ya mpira kuchezwa tutaangalia pengine kama kuna mistake yoyote au problem yoyote tunaweza kuisolve.
Kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kukamilisha hii shughuli yetu ya leo. Nitoe shukrani zangu za dhati kwa uongozi wangu wa jimbo kwanza, kwa kuwa tumewapelekea kilio chetu kama vijana. Kwa hiyo hatuna budi kuwashukuru viongozi wote wa jimbo letu la Magomeni, viongozi wa Chama cha Mapinduzi, kwamba sisi ni vijana wenzao kuja kutusapoti, kuweza kuona kwamba tunaweza kuliendeleza hili suala la kuwasimamia vijana wetu katika mchezo wa mpira wa miguu. Lakini nitoe shukrani zangu za dhati kwa Rais wa ZFF wa Shirikisho la Mpira wa Miguu hapa Zanzibar, kuona kwamba kujitoa kwa makusudi, kuona ipo haja ya kuona kwamba mpira anataka ukue. Ili uweze kukua mpira wetu, basi kwanza tuangalie foundation. Kwa hiyo nampongeza sana rais wetu sana kwa furaha kubwa sana kuona kwamba kweli ana nia ya dhati kuona kwa mpira wetu unakuwa, kwa sababu ili uweze kukua mpira wetu lazima uangalie hii foundation. Kwa hiyo miongoni mwa vijana ambao wanakuja kwa kasi, wanatoa vipaji vikubwa Azam Zanzibar. Kwa hiyo rais kaona hili kalichukua. Kwa hiyo nashukuru sana, namshukuru Mwenyezi Mungu pia kwa kuona kwa kutujalia kuweza kuwa tunawaongoza wa vijana wetu, japokuwa hatuna uwezo wa kifedha, lakini wapo watu ambao wanaweza kutusaidia. Kwa hiyo naamini huu ni mwanzo tu, naamini yapo makubwa yanaweza kuja, naamini yapo makubwa yanakuja. Kwa hiyo asanteni sana.